Life Fitness Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, tupo hapa katika kufanya kitu kilicho bora zaidi kwa ajili ya maslahi ya mchezo wetu wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Kazi kazi. Maana kama kawaida, siku nyingine tena leo nakuletea top 20 ya mabondia bora hapa nyumbani Tanzania, wote katika uzito mbalimbali. Tunaanza kama kawaida, number 1 ni Fadhili Manjia Stopper. Huyu anashika nafasi ya kwanza kwa hapa nyumbani Tanzania akiwa na nyota 3.5. Namba 2 ni Ibrahim Class. Huyu anashika nafasi ya pili akiwa na nyota 3.5 katika mtandao wa Boxer Record duniani. Ibrahim Class, King Class mawe. Bana, nadhani kazi zake unazifahamu. Namba 3 Hassan Mwakinyo. Naona amepanda sasa hivi kutoka chini zaidi anazidi kuja juu. Hassan Mwakinyo sasa hivi anashika nafasi ya 3 akiwa na nyota 3.5. Tunakwenda namba 4 ni Abed Zugo. Huyu Mike Tyson wa Tanzania. Abed Zugo au wanamuita King Zugo. King Zugo anashika nafasi ya 4 akiwa na nyota 3.5. Bana, kwa bana hiyo sasa hivi tuna mabondia wanne wana nyota 3.5 hapa nyumbani Tanzania. Mabondia wanne ambao wanachuana katika nafasi, yani tunaweza kusema yani wanachuana kwenda juu, ambaye wa kwanza Fadhili Manjia, wa pili Ibrahim Class, wa tatu Hassan Mwakinyo, wa nne Abed Zugo. Hawa ni mabondia ambao kusema kweli wanachuana sana kuipata nafasi ya kwanza. Kila siku wanachuana kwenda na kadri siku wanavyozidi kufanya vizuri, kadri siku wanavyozidi kuleta changamoto nzuri zaidi katika mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Okay, tunaendelea. Namba 5 ni Ibrahim Mafia kutoka Mafia Boxing Promotion. Huyu ni bondia ambaye kusema kweli chipukizi, lakini bondia mkali ambaye kila siku anazidi kupanda juu. Anashika nafasi ya 5 Ibrahim Mafia akiwa na nyota 3. Namba 6 ni Juma Ramadhan Choki, anashika nafasi ya 6 akiwa na nyota 2.5. Namba 7 ni Salim Jengo au Salimu Mtango. Huyu anashika nafasi ya 7 akiwa na nyota 2.5. Ni Selemani Kidunda, bondia kutoka GWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, akiwa anashika ya 8 katika mtandao wa Boxer Record. Mabondia wote hapa nyumbani Tanzania, yeye anashika nafasi ya 8. Na ana nyota 2.5 kwenye mtandao wa Boxer Record. Tunatoka hapo tunaenda namba 9 ni Toa Kiduku, mzee wa Makodinda Makostamia, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho. Nadhani show zake zinaeleweka na mnamfahamu vizuri sana, anaga kazi mbovu. Huyo ana nyota 2, ameshuka kidogo, ana nyota 2. Tunatoka hapo namba 10 ni Ton Rashid kutoka kule kwa kocha Amoma, Mbezi Boxing Connection. Huyu ni Ton Rashid ana nyota 2 akiwa anashika nafasi ya 10. Namba 11 ni Nasib Ramadhani. Kutoka Mabibo kule kwa mzazi Respect. Huyu bondia anashika nafasi ya 11 akiwa na nyota 2 katika mtandao wa Boxer Record. Namba 12 ni Fikiri Salum Muhammad. Ni bondia ambaye kusema kweli ni mzuri na kazi yake nzuri, ila haonekani onekani sana, hawavumi sana kama wanavyovuma mabondia wengine, lakini kazi yake nzuri katika mtandao wa Boxer Record inaonekana. Ana nyota 2 akiwa anashika nafasi ya 12 kwa mabondia wote Tanzania. Namba 13 ni Emmanuel Mwakyembe. Bondia huyu kutoka Sifa Boxing Club kule kwa kocha Boy. Ni bondia mzuri sana ambaye yuko chini ya promoter Sada, na anafanya kazi yake nzuri na inaonekana. Natoka hapo na kwenda namba 14 ni Laura Jafet. Lauren Jafet ana nyota 2. Namba 15 ni Hamisi Msondo ana nyota 2. Namba 16 ni Jose Mwaigwisa kutoka Mbeya kule, ambaye kwa sasa yuko chini ya kocha Omari Pelege Ndame maeneo ya Mwananyamala kule. Jose Mwaigwisa nadhani mnamjua na kazi yake inaonekana.
Bondia ambaye kusema kweli anakuja juu kila siku kadri anavyozidi kufanya kazi nzuri. Namba 17 ni Richard Mtangi kutoka Mafia Boxing Promotion. Ana nyota 2. Namba 18 ni Ramadhani, ana nyota 2. Namba 19 ni Abdul Zugo, huyu kaka yake Abed Zugo. Ana nyota 1.5. Namba 20 ni Mbaraka Denso Ramadhani. Huyu pia vile vile ni bondia ambaye kutoka chini ya management ya Promoter Sada. Bana, hii ndio top 20 ya mabondia bora katika uzito tofauti. Mabondia niliyokutajia hapa, hawa ndio mabondia ambao wanafanya vizuri. Hawa ndio mabondia ambao wako kwenye chati na rekodi zao zinaonyesha, zinaonekana. Bana, hao mabondia wengine unaowasikia ambao wako top 20 inabidi wajitahidi wafanye kazi nzuri ili wazidi kupanda juu. Bana, hii ni top 20 na kusomea ili uweze kuelewa namna gani mabondia wetu wazuri ni nani, mabondia wanaofanya vizuri wako wapi, mabondia wanaopanda na kushuka ni wapi. Ndio maana ya kusomea hii top 20 ili uzidi kufuatilia mchezo wa boxing jinsi unavyokwenda vizuri zaidi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wanamichezo wa Tanzania, Mungu ibariki kamishne ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC, ifanye kazi nzuri kwa kuzingatia misingi ya maadili ya Kitanzania na kwa upendo. Asanteni sana. Yangu sina mengi zaidi, yangu ni hayo machache. Kwa mahitaji ya vifaa vya michezo na aina yote ya mashine za mazoezi, hakikisha unawaona Alpha Fitness Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. Vile vile unaweza ukaenda pale pale mwenyewe China Plaza, au kama vipi unaweza ukawasiliana 0784 59 16 18. Alpha Fitness ndio suluhisho la mahitaji ya vifaa vyote vya mazoezi na aina yote ya mashine za mazoezi. Asanteni sana. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.